Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya, karibuni tena katika programu zetu za Ramadhani, tukiwa katika mtaa wa Diamond. Hapa ni Mukuru Reuben, na wallahi ni furaha kubwa sana. Ukitizama hapa msikiti ndio unagojewa, watu already wapo, umma wa kusali ndani ya msikiti upo, msikiti ndio unagojewa already. Unaona kina mama walioko hapa, hawa ni wanawake peke yao, kuna wanaume pia ni wengi, wengine wako kutafuta riziki, wengine wako hapa nje. Wallahi hii sehemu inataka jitihada kubwa sana, na inatakana tufanye jitihada hii kabla ya Ramadhani kuisha. At least tuwe na msikiti wa juu na chini, juu kwa ajili ya kina mama, chini kwa ajili ya kina baba ama wanaume. Maana hii kauli ya wanawake wengine hawapendi, lakini ndivyo ilivyo. Allah mwenyewe ashasema, ashawaita wanawake, lakini hawapendi. Huwa ni kama tusi, sijui kwa nini huwa inaonekana vile. Sijui Ustadhi Muhammad kama ushasikia hiyo kauli, huwa hawapendi sana. Lakini wengi hapa ni kina mama, watu wazima, wengine wako na family. Tumeuliza kuhusiana na waume zao, wengine wale wako na waume wanasema waume hawana shida. So wale waliosilimu pia tunataka tufanye jitihada tuwafugie nikaha. Ndio Uislamu, au unasemaje Ustadh Muhammad? Naam. Kwa hivyo mimi kwanza leo tumeleta chakula kiasi kidogo hapa, tunapatia familia 50. Alafu insha Allah Waislamu tunaomba nguvu zenyu bado. Maana tukitoka hapa tunaenda Botela. Botela tuko na vijana wetu wa kusilimu ambao wanakula pale kila siku, wanafuturu pale, nao tutawapelekea chakula chao cha kila siku cha iftar. So tunahitajia bado, tusichoke. Ramadhani bado haijafika katikati, shekhe. Imefika katikati. Lakini tujue kwamba kuna siku zingine takriban 15. So tusichoke wale ambao wako na riziki za halali, hata kama umetoa tuzidi kutoa. Hapa ile chakula tunapeana hata itoshi, twahitaji tupate chakula. Yaani tungekuwa kama matajiri wengine tungeweka lori hapa, ama tunakuja na pickup imejaa. Waislamu, leteni tupeleke mahala ambapo panahitajika. Hapa ndipo pana watu ambao ni wahitaji zaidi kuliko sehemu zingine. Hapa ndipo kuna maskini, kuna wajane, kuna kila aina ya watu ambao wanahitajia angalau wapate kitu ya kuridhisha. So mimi kwanza namkabidhi Ustadhi Muhammad kwanza atupatie kilima kidogo na atupatie nasaha kwa dakika chache tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mimi ya kwanza naomba kwanza nizungumze na nyinyi kisha nizungumze na wale ambao wanatutizama na kutufuatilia katika mitandao, kwa sababu bila wao leo sisi hatungekuwa hapa. Kwa idhini ya Allah wametuwezesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapea riziki ya halali, wakasema tuwakumbuke na ndugu zao. Lakini hakuna mtu ambaye ni mwizi wa fadhila kuliko yule ambaye analetewa msaada kwa lengo la kwamba yeye amesilimu, anasaidiwa, lakini yeye ana mambo yake. Hizi ni chakula ambazo zitaisha. Kwa hivyo kama unakuwa mkweli, kuwa mkweli kwa nafsi yako, kuwa mkweli kwa Mungu wako. Tuko pamoja? Na kama baada ya hapo sisi tutakuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Mtakuwa mnamuona Ustadh Yusuf hapa pamoja na timu yake. Hata kama Ramadhani itaisha, tutakuwa pamoja. Kama mtu ana matatizo ya aina yoyote atakuwa anaelezea, lakini usiseme kwamba shida imekufanya ukaacha Uislamu ukarudi mahali pengine. Tuko pamoja?
Ukiwa unapitia chochote unaweza ukaelezea na Waislamu tutasimama na nyinyi. Lakini kama wewe umekuja tu kwa ajili ya baibui, kwa ajili ya chakula na kuondoka, haisaidii. Na naamini kwamba nyote mlioko hapa Mwenyezi Mungu awajalie munakuwa wa kweli. Tuseme amin. Na kwa Waislamu ambao wanatoa nia zao, pesa zao kwa nia, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, amali zote zinahitajika nia. An-niyatu mahalluha alqalb, na nia pahali pake ni moyoni. Kwa hivyo kama imetoka kwenye moyo wako kwamba jambo hili linaenda kwa sehemu fulani, Mwenyezi Mungu anakuandikia kwa thawabu hiyo, hata kama yule anayepokea ataenda kinyume, yeye ndo ataulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini wewe uliotoa, Mwenyezi Mungu amekuandikia kwamba umefuturisha Muislamu, umesaidia Muislamu, thawabu yako iko pale pale. Kwa hivyo Muislamu tuwe tujitahidi sana. Wallahi hapa leo kuna watu familia 50 hizi, kila mmoja kina mama wanatoka wana represent au wanawakilisha familia zao, na familia 50 ni kubwa sana, na tukiendelea hivi tunaweza tukapata hata zaidi ya hii. Hapa panahitajika msikiti, hapa panahitajika madrasa hapa panahitajika walimu wa kufundisha madrasa na walimu wa kuswalisha au shekhe au imamu, ipatikane kila kitu hapa. Kwa hivyo Muislamu, kama ulikuwa unafanya harakati zako za hatua 10, fanya za hatua 100, kwa sababu tunahitaji nguvu ambazo Ramadhani hii imekuwa na neema. Sidhani kama kuna Ramadhani nyingine watu wameingia wingi hivi katika Uislamu. Hii ni kubwa sana. Hakuna sehemu yoyote. Hebu tembea katika da'wa center zote, waangalie watu ambao katika hii Ramadhani peke yake wamesilimu kiasi hii, huwezi kupata. Watu 50 ni wengi, na sio 50 tu, kuna wengine wamesilimu sehemu nyingine. Hii ni sehemu moja wanapatikana watu 50. Tuseme Allahu Akbar. Hii ni neema kubwa. Kwa hivyo naombeni kila anayetizama, kila anayefuatilia, kama unaiamini Qur'ani, naomba usikilize aya hii. Allah tabaraka wa taala anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Allah anasema vitu vitatu vikikosekana, kikao hiki tunakaa hivi kuzungumza haina khairi ya Mwenyezi Mungu. Ikikosekana kitu gani? Illa man amara bisadaqa, ikikosekana mtu ambaye anaamrisha watu kutoa sadaqa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanzia hivyo? Kwa sababu mtu anapotoa sadaqa, katika moyo wake kuna kitu kinamwambia, bwana, hii pesa yote unatoa kwa nini? Kuna ushawishi fulani katika kichwa chake, kuna ushawishi fulani katika familia yake, au watu wanamwambia, bwana, hii yote unapeleka kwa hawa watu kwa nini? Kuna hiko ambako kinamzuia, na hiyo inaletwa na nini? Inaletwa na sheitani, kama Allah anavyosema, ash-shaytanu ya'idukumul faqru. Sheitani anakuona kwamba utafilisika, hii pesa yote unapoteza, itakuwa afadhali ufanyie mambo mengine. Wallahu ya'idukum maghfiratan wa rahma, na Allah anasema anakuahidi msamaha wa dhambi na anakuahidi janna yake na rehma yake. Hasa sheitani hapendi uende kwenye rehma ya Allah. Ndio maana katika neno la kustoa sadaqa Allah ameisisitizia akasema, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin. Ikikosekana kama watu ni maskini hawawezi kutoa sadaqa, au ma'rufin, wafanye basi mambo mazuri, au islahin baina nas, kama hawawezi kufanya mambo mazuri basi wasikizanishe watu waliokosana. Watu wamekosana wasikize, ndugu zangu, msikosane, mpendane, msalimiane, msameheane. Hivyo vitu vitatu ndio vina kheri. Allah anasemaje? Waman yaf'al dhalika, ukifanya jambo hili ukatoa sadaqa, ukasikizanisha waliokosana, ukaonyesha vitu vizuri, kama vile sisi hapa tunaelezana mambo mazuri. Allah anasema waman yaf'al dhalika ibtigha'a maradatillah, unapata radhi za Mwenyezi Mungu, wasayutihi ajran adhima, na atapata ajri nyingi sana ambazo hazina idadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, unanisikiliza, unasikiliza Sheikh Yusuf kila siku, naombeni kwa taadhima ya Allah tuchukue fadhila hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah amekupatia mali nyingi, utaziacha hapa duniani. Watu wanaondoka na wanaingia katika kabri kila siku, lakini wewe siku ambayo Allah amekujalia, Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut. Ni aya maarufu, kila mmoja anaijua. Unayenisikiliza unajua Uislamu, pengine hao Uislamu kidogo bado hawajaisoma, lakini wewe unayenisikiliza unaamini na unajua Mwenyezi Mungu sio muongo, na Mwenyezi Mungu ahadi yake ni ya ukweli, na anasema toa sadaka yako kabla hujafikiwa na mauti. Ukifikiwa na mauti unatokea kitu gani? Fayaqula rabbi, mja atasema ya rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya rabbi si ungeniongeza muda kidogo tu. Ufanye kitu gani? Sio uswali, sio uende hija, sio uende usikizanishe kizazi.
Fa asaddaqa, nitoe sadaqa. Yani mtu katika mauti anaomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nitoe sadaqa, wa akum mina salihin, niwe katika watu ambao wanakuwa ni watu wazuri, mina salihin, watu wema, niwe katika wao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anaondoka duniani alikuwa anamuuliza Aisha, kwenye nyumba yangu kuna nini? Aisha anamwambia kuna dirham 6 au 7. Anamwambia Aisha, nenda katoe sadaqa. Aisha akasahau, akawa anashughulika na maradhi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amezimia, akiamka anamuuliza Aisha, hal tasaddaqti, ushatoa sadaqa? Aisha anamwambia la, nimeshughulika. Anamwambia nenda katoe. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anajua umuhimu hii. Leo Muislamu unaambiwa ufanye khairi hii kabla, hujui siku gani unaweza ukawa umetoka hapa ukaenda shughuli zako, kesho tukapigiwa simu tukaambiwa dada yetu fulani ameondoka, ndugu yetu fulani ameondoka. Ndio mauti yanakuja ghafla, baghtatan, bila kuuliza. Mwenyezi Mungu haconsult mtu yoyote, ni kazi yake. Kwa hivyo mtukufu wa Islam, una majambo yako, kuwa na yaqini, kuwa na aqida ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mpaji, Mwenyezi Mungu atatoa, na usione hasara kile unachokitoa. Allah anasema kile ambacho mnakitoa tajiduhu inda Allah, mtaikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aya nyingine anasema ma indakum yanfad, ile uko nayo itaisha tu. Kuna siku itaisha, utaiacha ama itakuacha. Kuna siku utaona una biashara kubwa pengine imechomeka, una biashara kubwa pengine imeibiwa, inatokea kama maandamano, mtu alikuwa na supermarket imeisha. Ndio Allah huyo anaweza akakupea mtihani kwa njia yoyote, itokee tu kwa njia yoyote. Leo ulikuwa mtajiri, kesho unaanza kuomba watu wakusaidie. Kwa hivyo unaambiwa wakati uko nao, ma indakum yanfad, ile uko nayo itaisha tu siku moja, wewe uiache ama itakuacha kwa njia yoyote itaisha tu. Wama inda Allahi baq, lakini kile ambacho umepeleka kwa Allah inabakia mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo watukufu wanaotusikiliza leo, nazungumza hasatan kwa wale ambao wanatufuatilia, wale ambao wanatoa sadaka hizi, riziki hizi ndogo mnazitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu awapatie riziki ya janna. Mwenyezi Mungu awajalie maradhi yenu yawe yanapona. Mwenyezi Mungu awajalie vile mnavyoturehemu hapa duniani, Allah awarehemu fi samaa. Kwa sababu Mtume anasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni walioko duniani atakuhurumieni aliye mbinguni. Mwenyezi Mungu awahurumie walio na maradhi, wako katika nchi mbalimbali, sio Marekani, sio Ujerumani, sio Oman, sio Uarabuni, popote pale mtu anatoa sadaka yake, anatoa dola 100, dola 50, dola 20, dola 1000, watu wanashikanisha kwa ajili ya kukuja kupatia Waislamu wenzao. Wallahi ni jambo kubwa sana. Tungeweza, tungekuwa tunazichukua tunakula, lakini kwa sababu tunajua ni ahadi, ni sadaqatul jaria, Allah atatuuliza, huyu alitoa sadaka yake, Mwenyezi Mungu ashamwandikia thawabu yake. Lakini wewe ambaye umepewa upeleke kwa watu fulani, hujapeleka, Mwenyezi Mungu anakuita anakuambia, mbona hujapeleka haki? Mwenzako thawabu yake ashapata, yuko janna, wewe ndio unabaki na maswali. Sisi hatutaki hayo maswali. Ndio maana pamoja na kuwa wenzetu hapa kuna wengine hata nyumbani hawana unga kama hii, uongo? Wallahi wa billahi, wallahi wa billahi, kuna mwenzetu hapa katika hii hawana hizo budget.
Hawana hizo budget. Kina Hamisi.
Kina Hamisi mpaka leo huyu hapa, mpaka jana alikuwa analalamika hata futari, lakini tumeamua kwa sababu hii ni ahadi ya huku, tumeleta huko. Waislamu wakati mwingine muangalie hivi, muulizeni hata Yusuf, bwana vipi kwako pia vipi, usiwaambie tu bwana peleka huko. Na wao usione tu watu hapa tunajitahidi tu kwa sababu hatutaki maswali ya Allah, kwa sababu Allah tabaraka wa taala la yasalu amma yafalu hum yusalun, haulizwi anachofanya, lakini sisi tutaulizwa. Utaulizwa, wewe ulipatiwa na watu fulani, uwapelekee watu fulani, mbona ulikula? Sasa utamjibu nini Allah? Hauna cha kumjibu. Umekuwa Muislamu baadaye umekula mali za watu, inakuwa ni dhulma kubwa. Kwa hivyo hizi ni mtihani ambazo tunajaribu kujitahidi zifike kwenu, na nyinyi mtuombee dua, na sisi mtu atukumbuke kama vile tunavyowakumbuka, na sisi tuambie bwana, hizi unga na nyinyi pelekeni kwenu, au sio? Au sisi hatutaki kufuturu? Tunakuja hapa tunajitolea, roho inauma, lakini tunapeana hii yote, lakini tunavumilia, au sio? Wallahi ni ukweli tunawaambieni. Kwa hivyo tujitahidi, Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wanusuru hata hawa ambao wanatoa sadaka zao, kwa sababu wanaweza wakafanya kama wengine, wakaenda stare zao, wakaenda wakatongoza na wanawake, wakaenda wakakunywa bia, wakaenda wakakunywa mirungi, wakaenda wakastarehe zozote wanazofanya. Uongo. Wana uwezo kwa sababu ni haki yao, ni mali yao, wametafuta kwa jasho yao. Lakini mtu ametafuta kwa jasho yake, lakini anakumbuka mandugu wenzake, Waislamu wenzake. Na Allah tabaraka wa taala anasema Mwenyezi Mungu anawapenda maskini wanaosaidia maskini wenzao, lakini kisha akasema anapenda tajiri zaidi anayesaidia maskini. Kwa nini? Mnajua? Kwa sababu maskini anajua maskini uchungu wa kulala njaa. Kwa hivyo akiona mtu ana njaa ni haraka amsaidie, lakini tajiri hajui uchungu wa kulala njaa. Uongo?
Kwa hivyo matajiri wengi, ndio maana unaona matajiri asilimia kubwa ni ngumu kutoa pesa. Kwa hivyo Mtume alikuwa anawaombea dua, ukiona mtu tajiri na anatoa pesa, anasema huyu Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi. Mwenyezi Mungu awazidishie, tuseme amin. Na Allah awalete matajiri wazuri, tusemeni amin. Matajiri ambao wanampenda Allah na Allah wapende, tuseme amin. Nafikiri nisiongeze sana, nisiongee sana, nimrudishie amiri wangu inshallah. Tuendelee na harakati. Watu wamekaa hapa, wengine wamekaa vibaya, ni kina mama, miguu inawauma, tuharakishie wachukue riziki yao waondoke. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sioni sababu ya kuwakalisha tena. Ni kila mtu apate ile kichache ambayo tumeleta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia asiyeshukuru kidogo hawezi shukuru kikubwa. So kile tu utakachopata shukuru. Ukishukuru Allah anasema atazidisha. So mnaweza leta shukurani hiyo mkakuta tumekuja na lori kesho. Tusemeni inshallah. Inshallah. Maana Allah anasema tukishukuru atatuzidishia. Tusilalamike. Hiyo ndio Uislamu. Uislamu tunaambiwa tushukuru ile kidogo tumepata. Maadamu sisi ambao tunakuja kwenyu, sisi sio matajiri. Tunaokota hizi sadaka kwa Uislamu, lakini tunaileta na roho safi kabisa. Wallahi tunaleta kwenu tukiwa tumewapenda kama dada zetu, tukiwa tumependa ndugu zetu, hatujaleta kama yani kukiwa na nia nyingine. Yani tunaleta ile roho safi kabisa. So kitu afadhali mtu akupatie kitu kidogo roho safi kuliko wakupatia kikubwa alafu anabaki kulalamika huko kando. Ile itakuwa haina faida na hata haitokusaidia. Kwa hivyo mimi sina mengi ila nasema hii kazi na kukabidhi Ustadhi Muhammad. Nashukuru raundi hii nimepata pia mwingine wa kunisaidia saidia kwa hizi shughuli, uweze kuchukua hiyo jukumu la kuweza kugawa huku wakitoka ili tufanye wepesi. Alafu kuna huyu mama moja hajapata dela, usiwe na wasiwasi. Sisi tutakuletea, utapata tu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Watatu, shukuruni Mwenyezi Mungu na tegemeeni Allah, tutawaletea. Huenda hata zitakuja mingi. Subira tu ndio muhimu sana. Hakuna kitu katika vitu ambazo malipo yake hayajulikani isipokuwa yako kwa Allah. Hatuwezi sema utalipo kitu fulani. Ni subira na hii saumu ambayo tunafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema saumu ni yangu na mimi ndiye nitakaye nilipa. So hiyo haijulikani malipo yake, haijulikani thawabu fulani. Sala inajulikana, ukisali ni thawabu fulani. Ukitoa wakati mwingine inajulikana utapata thawabu fulani, lakini kwa saumu haijulikani, kwa subira haijulikani. Tuweke subira kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia wepesi. Kwa hayo machache, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin fansurna ala alqaumi dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Pengine niulize wangapi ambao majina yao hayako hapa? Inua mkono. Kwa hivyo nyote majina yenu yako hapa, sio? Basi inshallah hawajainua mkono. Wapo? Kuna wale ambao hawako, tutajua mahesabu yao, tutakuwa tunaacha kwa ustazi. Hakuna shida, na mama yetu yuko hapa ambaye ni msimamizi, tutakuwa tunaacha kwao. Sasa tutafanya hivi. Sawa? Utaitwa majina, unapitia hapa, unachukua kidogo ambacho tumepewa, alafu mnaenda nyumbani ukiwa unafanya dua. Sawa? Tusikusanye hapa watu tukawa tuna invite wengine. Ukishatoka hapa, na ukitoka hapa kama hujachukua tunahesabu umechukua. Kwa hivyo usitoke mpaka usikie jina lako. Tuko pamoja? Aya, bismillah. Aya.
Mchele, mchele.
Mimi naweka mchele hapa, hakuna shida. Lete hapa.
Funguliwe, funguliwe ianze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumekuwa katika shughuli hapa Diamond Mukuru kwa Reuben, na kama tunavyowajuza ni kwamba pia tunaelekea Botera kwa ajili ya kupeleka mchele kwa ajili ya wale vijana ambao wanafuturu pale Botera kila siku, na ndio tunasema chakula bado tunahitaji kwa wingi, na hapa kuna mambo mengi bado tunahitajia. Tunataka tuanze kujenga msikiti hapa, maana the early the best, ile mapema ndio bora kabisa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwanza tuko na mzee wa mtaa ambaye pia ndio chairman wa hiki kijiji. Tungependa kusikia kauli yake ama anasemaje kuhusiana na ujio wa Waislamu hapa na Waislamu kutaka kujenga msikiti. Habari gani kwanza?
Niko mzima sana.
Unaitwa nani? Mimi nakujua kama chairman.
Asanti, naitwa Barasa Dr. Maruti.
Naam.
Nikiwa village elder wa Kosovo Zone, maeneo haya mahali ambapo mpo saizi.
Naam.
Yeah.
Hivi unaonaje taratibu ya Waislamu kutembelea hii area yako na wakanunua ardhi kwa ajili ya msikiti? Wewe unaona vipi?
Ninashukuru kwa sababu mara nyingi mimi huheshimu Waislamu kwa sababu ukiangalia kazi yao huwa kwenye mpango, mambo yao yenye huwa yanawekwa katika mikakati na wamepangilia vizuri. Tunawakaribisha kwa sababu ukiangalia maeneo haya hatuchakuwa na kanisa la msikiti mahali hapa, liko linapatikana mbali sana. Na tumeona watu wetu wa kutoka katika mji huu ama katika kitongoji hiki wakitafuta kanisa mbali, wengine walikuwa wanaenda Saudi B, wengine wanaenda kule Katoto, na tunashukuru Mungu kwa sababu wakati tumekuja mahali hapa najua watu watasaidika zaidi na pia wataweza kumjua Mungu.
Unaonaje vipi, uko na njia ambayo pengine utashirikiana na Waislamu kuhakikisha pia wamepata usalama wao wakati wa ibada na wamepata nyumba ya ibada?
Asante sana. Mi kama kiongozi wa maeneo haya nitahakikisha kwamba security is well maintained, kuhakikisha kwamba mnapokuwa mnaendelea na kazi ya Mungu mko sawasawa, mko protected, kwa sababu maeneo hayo ukiangalia yako shwari na yako sawasawa, hayana shida.
Naam. Hiyo ni kauli kutoka kwa mzee wa kijiji ama chairman wa area hii, na bila yeye hapa hata unyumba huwezi jenga. Yeye ndiye ana identify na ndiye anajua kila mwenye nyumba hapa, anajua kila mwenye ploti na ploti yake. So hauwezi toka kule umetoka ukaja kuwekelea nyumba hapa vile unafikiria. Lazima awe anajua na anakufahamu, au sio bwana chairman?
Ni kweli sana, lazima tujue kwa sababu mnajua kazi ya nyumba kumi. Lazima ujue umekuja kwa lengo lipi, umekuja wapi. Lazima tujue na tunafahamu kila plot, tunafahamu kila mwananchi ambaye anakaa hapa kwa ajili ya usalama wetu.
Naam. Nashukuru sana kwa hiyo kauli, na sisi twafurahia kuwa na yeye kama chairman wetu na mzee wetu wa kijiji. Sijui kama na wewe uko na jambo la kusema.
Nafikiri nisiongezee sana, lakini tumefanya vizuri kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anatuambia wa'tul buyuta min abwabiha. Unapotaka kuingia nyumba uingie kwa mlango wake, na mlango wa hii kijiji ndio chairman. Tumempitia na tumepata mambo shwari, lakini nataka nihimize kitu moja. Kama inawezekana kuanzia kesho kutwa tuwe tumeshagonga nyundo hapa ya kwanza kujenga msikiti wa msingi wa msikiti. Kama kuna watu ambao wanasikia ambaye atatoa msingi tu, inshallah tutakuja kuzungumzia mtu ambaye anaanzisha msingi wa msikiti khairi zake ni gani. Msingi tu, mtu akianzisha ile nyundo ya kwanza kugongwa, hizo ni habari kubwa sana, kwa sababu ile ardhi inatoa ushahidi kwa Allah kwamba hii nia yote kugongwa hii nyundo hapa ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya Allah. Kwa hivyo yule ambaye atachukua khairi hii, washindane katika khairi, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hilo washindane wenye kushindana. Khairi hii tunaomba mtu ambaye atasema nitakuwa wa kwanza, nyundo hiyo igongwe kwa gharama yangu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Na kama tulivyokuwa kule Diamond pande ile nyingine, tulikuwa tunasema gari tunaacha bali. Ukiangalia hapa Gari inakuja mpaka karibu na msikiti, na hii barabara itatandazwa, hii sewage iko chini, lazima kutatandazwa na gari itakuwa inaifika mpaka kwa msikiti. Kunyeshe hata kunyeshe ya mawe ya mafuriko, hapa gari inafika. Ni tofauti na kule tulikuwa kule ndani, ilikuwa tunasha gari bali hapa tunafikisha mpaka gari. Kwa hivyo insha Allah, kama unavyoona msingi, kama tulivyosema, msingi utakuwa uko juu, kwa sababu hapa ni kama valley, na ukiangalia hapa unaona sewage, na hii sewage inatakana iwe imefunikwa, so kumaanisha msingi wetu unafaliwa kufika hapa kwa sewage. Ndio msingi wa msikiti unafaliwa kufika, sio kujenga ati tujenge hivi. Hapa patafika mahala itakuwa ni kama tuko kwa chimo. So Waislamu hapa, kama tulivyoongea pia na wataalamu hapa, msingi wenyewe unataka almost lori 1.5, na hakunaga lori 1.5, tunasema lori 2 kwa msingi peke yake, iinuliwe mpaka juu, alafu imwagwe mchanga ni lori 2. Alafu imwagwe mchanga ndani na imwagwe malam. Msingi peke yake ni kama nyumba. Tukitoka hapo pengine tutaweza kuendesha nyumba pole pole vizuri. Kwa hivyo tunataka tutegeleze kitu kizuri, maana quotation nimepata inataka nini mawe ni lori 2 800 pieces, na mchanga hii ni lori moja ya 14 tons, hiyo ni lori moja. Ballast ama malam ni tani 7, hiyo ni lile kokoto. Oh, ni kokoto tani 7, hiyo ni ile lori dogo.
Y16.
Na tutahitaji chuma.
Chuma nimeziandika hapo Y16, Y8 pieces.
Y16 itakuwa D 9 pieces, D12 itakuwa 30 pieces, na Y8 itakuwa 20 pieces, cement 80 pieces, 80 bags.
80 bags.
Binding wire ni ile moja roll, na kuna bao ya 1 times 6 300 feet, na kuna mishumari 10 kg na
Ya 3 inch na 4 inch.
So pia yule ambaye atakuwa tayari kuchukua huu msingi, wasiliana na mimi, nitakufanyia hesabu ya pengine gharama, tuweze kujua vile tutakavyoendelea. Kwa hivyo sisi ombi letu ni msikiti uanze kujengwa. Ramadhani ikisema ni kuisha, sisi tuwe tunamalizana na msikiti hapa.
Tuswali Idi hapa.
Idi iswaliwe hapa na tukaribishe wazee wa kijiji, chief, sub chief, hata DODC wote waje washuhudie kufunguliwa msikiti wa kwanza hapa Diamond inshallah.
Kuna changamoto ambayo
So hayo inshallah tutaweza kuyafuatilia. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iko sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, tuko Mbotela tena kwa ajili ya harakati kidogo ya taamu au chakula kimepungua kidogo baada ya kupata simu. Tumesema tuje tuongezee nguvu inshallah, kama tulivyoambia juzi tu. Zile ambazo tulileta ya juzi nafikiri ilikuwa nyingi sana, tukawaambia watu wameongezeka. Nafikiri ndio maana ikakuwa tena lazima tuje baada ya siku mbili kwa ajili ya kuongezea. Itakuwa ni vizuri kwa ajili ya kusave pia gharama zetu ziwe zinapatikana mara moja kwa pamoja. Hapa ni watu ambao wamejinyima upande wao, ikabidi waongezee hapa. Wallahi hatutaki kuanza amali tukawa tunaikatiza katiza, watukufu wa Kiislamu. Tunatakiwa kama mtu anajitolea tujitolee kwa wiki moja hiyo imekamilika upande mmoja, na upande mwingine tuwe tunaangalia wiki wa pili mwingine afanye harakati hizi. Kumlisha mtu ambaye ana njaa ni bora zaidi kuliko kujenga Al-Kaaba. Hizi ni kitu ambacho nilikuwa nishasema. Jibril alayhi salam anamwambia Mtume Ibrahim baada ya kumaliza kujenga Al-Kaaba, akamwambia ya Ibrahim, luqmatu aishin fi batni jai afdal min banayati Al-Kaaba, yani chakula kidogo kwenye tumbo iliyo na njaa ni bora kuliko kujenga hii nyumba ya Al-Kaaba, kwa sababu hapo unaokoa nafsi ya watu, hapo unaokoa njaa ya watu, Watu wanakula na kile ambacho wanakitia katika tumbo yao, kama ni ya halali imetoka kwako, wallahi inakuwa ni fadhila kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tusichoke kufanya kheri, Mwenyezi Mungu ameshatujalia kheri hiyo. Hapa tumeleta magunia matatu na mafuta kwa ajili ya kuongezea nguvu dada yetu ambaye anapika hapa kila siku, na Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wale ambao wanafanya harakati hizi kidogo, kwenu mnaona ni kidogo, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu awalishe tuami ya janna, Mwenyezi Mungu awaepushe na adhabu alqabri, Allah awapatie maji ya Zamzam ndani ya kabri zenu. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi harakati hizi kidogo tunafanya tuepukane na jicho la hasadi na shari na aini mbalimbali ambazo zinatukumba. Allah ajalie katika safari hizi tunazotembea kwa ajili ya kuleta hii mizunguko ya miguu ya gari hii, maili zote ziwe ni sadaka au ziwe ni thawabu kwa wale ambao wanatoa sadaka hizi inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie ardhi hii tunayotembea juu ihakikishe na itoe ushahidi mbele ya Allah ya kwamba tulitembea hatua mbali na tukafikisha, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kujua mambo hayo yote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni baada ya kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langu Ustadh Yariti au Ustadh Muhammad, naongezea tu kidogo ni ya kwamba ni kama vile tulielezea tunafuturisha hapa mwezi mzima, so imebakia masiku kadhaa ndio tunamaliza kumi la pili, siku 10, 15. So tusipoteze huo wakati, tusipoteze hiyo nafasi ya kupata ajira hizi za kufuturisha wale ambao wamefunga. Hayo tu ndio naongezea inshallah. Tujitolelee inshallah, kama pengine kuna mtu ako na mwenzake ni mgonjwa angetaka kumtolea sadaka ya kufuturisha, ni vizuri sana tukijitolea wakati kama huu, maana hizi ndizo sehemu ambazo kuna watu wanapatikana ambao wamefunga. Unaweza jitolelea, pengine hujafunga siku kadhaa kwa sababu ya maradhi, ukajitolelea siku kadhaa, hii inatoa hiyo sadaka inshallah ilipe katika zile siku ambazo sijafunga inshallah. Kwa machache, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.